Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni shirika binafsi lisilo la kiserikali wala la kugawana faida lililoanzishwa mwaka 1995 kwa lengo kuu la kutetea haki za binadamu na utawala wa sheria nchini Tanzania. Kituo cha Sheria ni shirika lisilotengeneza faida kwa lengo la kugawana, bali utekelezaji wa kazi zetu hutegemea kwa kiasi fulani michango ya wanachama wetu, lakini kwa kiasi kikubwa michango ya wahisani wanaowiwa kudumisha ulinzi wa haki za binadamu na utawala wa sheria. Serikali ya Uswidi kupitia ubalozi wa Uswidi nchini wamekuwa wahisani wetu kwa muda mrefu tangu walipoanza rasmi kutufadhili mwaka 2001. Kwa hiyo mwakani tutatimiza miaka 20 ya kufadhiliwa na ubalozi wa Sweeden. Kwa hiyo wamekuwa ni muhimu sana kwetu. Sambamba na ufadhili wao kwetu, serikali ya Uswidi pia imekuwa rafiki wa muda mrefu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wamekuwa wakifadhili miradi mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya, hasa katika kupiga vita umaskini, kuchagiza maendeleo na kudumisha demokrasia na ulinzi wa haki za binadamu. Lengo kuu la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kuifikia jamii yenye haki na usawa. Katika kufikia lengo hili, kituo tumeendeleza utamaduni wa kuandaa na kutekeleza malengo mkakati ambayo hutuwezesha kuratibu kazi zetu za utetezi wa haki za binadamu kwa kipindi cha miaka 6 ijayo. Tumejielekea malengo yafuatayo. Kwanza, tunataka kuujengea umma uwezo juu ya haki za binadamu. Pili, kufanya uchechemuzi kwa lengo la kuboresha, kubadilisha sheria, kupanua ushiriki wa wananchi, kukuza demokrasia, lakini kuchochea mabadiliko ya katiba. Swala la katiba tutaendelea nalo. La tatu, kudumisha haki za kijamii pamoja na haki za kiuchumi na kuhakikisha haki ya kila mwananchi kuishi katika mazingira safi inazingatiwa. Pia kuchochea mabadiliko ya sera na sheria kuhusu haki za wanawake, haki za watoto na haki za watu wenye ulemavu. Pia kuimarisha utendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa ujumla. Malengo mkakati haya yanatuwezesha kujipima baada ya muda mfupi na pia kuipima jamii na nchi kwa ujumla, kuona ni kiwango gani tunapiga hatua au ni kiwango gani tunakwama kuheshimu haki za binadamu. Mchango wanaotoa ubalozi wa Uswidi kwetu ni mchango kwa Watanzania. Kazi zetu zimejikita katika kumfikia kila Mtanzania kama mnavyofahamu. Kipekee tunamshukuru sana balozi wa Uswidi Mheshimiwa Anders Stobak pamoja na jopo lake kwa kuridhishwa na utendaji wa kazi zetu hadi kufanya uamuzi wa kufadhili mpango mkakati wetu. Makubaliano haya yanatuongezea nguvu katika utetezi wa haki, hasa kwa kuwa kazi zimezidi kuongezeka kutokana na matukio ya watu kupotea, watu kutekwa, wanaharakati na sambamba kubanwa na vyombo vya habari, kubanwa uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukusanyika. Nitumie fursa hii kuiomba serikali, Watanzania wote na wadau wengine wote wenye lengo la kuimarisha ulinzi wa haki za binadamu kama walivyo Sweeden kuendelea kusimamia haki za binadamu na kuunga mkono juhudi za utetezi wa haki za binadamu kwa lengo la kujenga jamii yenye haki na usawa.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.